Na mpendwa msikilizaji na mtazamaji wetu unayetufuatilia kupitia ukurasa wetu wa MbeyaArch Talent, karibu tena katika kipindi hiki kinachohusu tafakari juu ya sifa za Mama Bikira Maria. Upo nami Frater Emilian Samson Mahinya kutoka hapa parokia ya Mtakatifu Petro Mtume Ndaga iliyopo Jimbo Kuu Katoliki la Mbeya. Karibu tufungue kwa sala. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Roho Mkuu, mfariji mwema, mwenye kila kitu chema, uje kutuangazia na imara kututia, tuyasikie mafundisho, tuyashike mpaka mwisho. Amina. Hivi leo, ndugu mpendwa mtazamaji na msikilizaji, tutatafakari sifa hii ya Mama Bikira Maria, Bikira Maria mama mwenye unyenyekevu. Ndugu mpendwa, unyenyekevu ni tabia ya kuwa mtiifu kwa kujiweka katika hali ya chini ya madhumuni ambayo kwa kweli ni kupata kitu fulani au kuruhusu kitu fulani kitokee ili kuweza kupata kitu kizuri zaidi. Mara nyingi unyenyekevu huchanganywa na tabia ya upole pamoja na tabia ya utii. Unyenyekevu unakumbatia upole, utii na tabia ya kupenda kujishusha na kuwajali wengine. Hii ndiyo tabia ambayo Bikira Maria aliidhihirisha enzi ya maisha yake hapa duniani na anaendelea bado mpaka leo kuidhihirisha katika uhusiano wake na kanisa. Unyenyekevu ni fadhila, fadhila ya hali ya juu ambayo kwayo Wakristo kwa kweli wanaweza kuelewa uhusiano wao na Mungu. Fadhila hii inaleta utambuzi ya kuwa vyote vizuri vyatoka kwa Mungu na ni mapatano ya neema zake Mungu na wala havitoki kwa binadamu. Unyenyekevu ni msingi wa upendo kwa jirani, na kwa unyenyekevu twafanana na Kristo. Ndugu wapendwa, aliyeshuka hakika huyu Kristo toka mbinguni, kwa unyenyekevu twafanana naye, na alishuka ili kuja kutukomboa sisi wanadamu. Roho Mtakatifu alimtayarisha Maria kwa neema yake. Ilifaa mama wa yule ambamo anakaa utimilifu wote wa Mungu kwa jinsi ya kimwili awe amejaa neema. Kwa neema tu alichukua mimba bila dhambi kama kiumbe aliye mnyenyekevu na aliyeweza kupokea zawadi ya Mwenyezi isiyoelezeka. Unaweza kurejea Katekisimu ya Kanisa Katoliki namba 722. Ndugu pendwa mtazamaji na msikilizaji, Bikira Maria ni kichaka kiwekacho cha teso halisi la Mungu. Bikira Maria ni kichaka cha teso halisi la Mungu. Akiwa amejazwa na Roho Mtakatifu, Bikira huyu anamwonyesha neno katika unyenyekevu wa mwili wake na anamfanya ajulikane kwa maskini na kwa matunda ya kwanza ya mataifa. Wanyenyekevu ndio walikuwa wa kwanza kumpokea Kristo, yaani wachungaji, mamajusi, Simeoni na Ana, wanaharusi wa Kana na wanafunzi wa kwanza. Kwanza pia kurejea Katekisimu ya Kanisa Katoliki namba 724 mpaka 725. Wapendwa wana wa Mungu, Yesu Kristo ndiye mfano wa kwanza wa unyenyekevu. Katika umwilisho wake anaudhihirisha unyenyekevu wake, na Mtakatifu Paulo alipokuwa anaandika waraka wake kwa Wafilipi aliwaasa watu wawe wanyenyekevu kama Kristo, akisema, msifanye chochote kwa moyo wa fitina au kwa majivuno ya bure. Ndugu mpendwa, kwa hakika Yesu ni mwana wa Mungu, lakini wazazi wa Kristo, yaani Yosefu na Maria, walifanya sherehe zote za kuzaliwa mtoto wa Kiyahudi kwa kufuata sheria za Mungu. Hivyo alizaliwa chini ya sheria ili aweze kuzikamilisha. Katika kutimiza sheria, unyenyekevu wa Maria Unajidhihirisha pale anapotimiza sheria ya utakaso siku ya 40 baada ya kuzaliwa Yesu. Maria aliendelea hekaluni kujitakasa dhambi. Kwa uhakika mama huyu hakuwa na dhambi, lakini alienda kujitakasa dhambi ya kisheria ambayo alihesabiwa kama wanawake wengine. Kwa vyovyote haikumlazimu Bikira Maria ajitakase, kwani alipata mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, na kilichozaliwa ni kitakatifu kama tunavyoelezwa katika Injili ya Luka sura ya kwanza aya 35. Kwa unyenyekevu wa bikira huyu Maria, hakika anajiweka chini ya sheria ili asije akawakwaza majirani wake ambao hawakufahamu mafumbo matakatifu ambayo Mungu amemtendea mama huyu. Kwa kweli bikira huyu Maria alikubali kupoteza heshima yake azizi ambayo ni ya upendeleo mkubwa. Alipoteza utukufu wa ubikira wake machoni pa watu. Alikatazwa kuingia hekaluni na kushika matakatifu wakati wa siku za kusubiri kutakaswa kwake. Bikira Maria kwa kweli aliendelea kuwa mnyenyekevu, japo kwa namna fulani alikuwa na mahangaiko ya kawaida walipomhukumu kuwa mdhambi. Kwa unyenyekevu aliamini kuwa Mungu anajua usafi wa ubikira wake, na yeye mwenyewe alijitambua kuwa mbele ya Mungu yu safi, kwani maneno yake katika wimbo wake anasema, moyo wangu wamtukuza Bwana, roho yangu inafurahi kwa sababu ya Mungu Mwokozi wangu, kwa kuwa amemwangalia kwa huruma mtumishi wake mnyenyekevu. Hivyo tangu sasa watu wote wataniita mwenye heri, kwa kuwa Mungu mwenyewe amenifanyia makuu, jina lake ni takatifu. Huruma yake kwa watu wanaomcha hudumu kizazi hata kizazi. Mawazo ya mioyo yao amewashusha wenye nguvu katika viti vyao vya enzi, akawakweza wanyenyekevu. Rejea Injili ya Luka sura ya kwanza ya 46 hadi 52. Mama Bikira Maria anajitambua kuwa ni mnyenyekevu na ametendewa vile na Mungu sababu ya unyenyekevu. Hivyo basi kwa unyenyekevu ameinuliwa na Mungu. Wapendwa, hata wakati huu ama zama zetu hizi, wapo watu ambao wanaendelea kumwona Bikira Maria kama wanawake wengine na hakuna upekee wowote kwa huyu mama, na wanadiriki kusema hakukingiwa dhambi ya asili, na wanaomheshimu wanajihangaisha. Wapendwa, maandiko matakatifu yenyewe yanathibitisha upekee wa mama huyu. Salamu ya malaika Gabrieli ambayo alisema, salamu wewe uliyeneemeshwa na Mungu, Bwana yu pamoja nawe. Rejea Injili ya Luka sura ya kwanza ya 28. Wapendwa, Bikira huyu Maria kwa unyenyekevu akijihusisha sana na wala hakutaka kujigamba mbele ya watu jinsi alivyopendelewa na Mungu. Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, unyenyekevu ni wa msingi sana katika maisha yetu. Kwanza, unyenyekevu unatufanya tuwe na moyo wa kumpenda Mungu na kutufanya tuunganike naye katika sala na neno lake. Pili, unyenyekevu unatufanya tuwajali jirani zetu katika hali zao za kimwili na kiroho, kama Bikira Maria alivyomtembelea Elizabeti. Kwa kweli ni katika kufuata sheria za mahali husika, kujali mali za wenzetu na pia kiroho. Unyenyekevu unatufanya tutambue kazi ya Mungu katika maisha yetu, na tena tujitahidi kuishi utakatifu na kutufanya tusiwakwaze wenzetu na wala tusiwafanye watende dhambi. Unyenyekevu hakika unatudai mambo mengi sana. Kila mmoja wetu na aendelee kutafakari namna gani anaweza kuishi fadhila hii ya unyenyekevu. Ni vema katika tafakari yetu ya hivi leo kila mmoja ajihoji namna gani ameshindwa kuishi unyenyekevu na anajitahidi vipi katika kujiwekea mikakati Na malengo ya kujirekebisha katika mapungufu yake. Tukumbuke kuwa unyenyekevu utatufanya daima tutukuzwe na Mungu na hatimaye utatuwezesha kufurahi pamoja na watakatifu milele mbinguni kama Bikira Maria alivyotukuzwa na kuheshimiwa tokana na unyenyekevu wake. Asante sana, mpaka hapo natamatisha tafakari yetu kwa hivi leo. Ulikuwa nami Frater Emilian Samson Mahinya kutoka hapa parokia ya Mtakatifu Petro Mtume Ndaga iliyopo Jimbo Kuu Katoliki la Mbeya. Karibu tuhitimishe kwa sala. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Tunaukimbilia ulinzi wako, mzazi mtakatifu wa Mungu. Usitunyime tukiomba katika shida zetu. Utuokoe siku zote kila tuingiapo hatarini. Ewe Bikira mtukufu na mbarikiwa.